Tatizo touches, baby.
Kwako wewe kaka, majibu yako yapo negative, yaani hauna maambukizi yoyote, unaweza ukakaa basi. Samani, narudi kwa huyu dada yetu. Usijihisi mpweke wala watu watakutenga sijui nini, yaani hayo, yaani ondoa wasiwasi kabisa. Sawa dada. Kwako wewe dada yangu, majibu yako yako positive. Ina maana kwa mwenzio bana, yeye ni mwathirika, yupo na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi,
Da!
ina maana yuko positive.
Wewe Mwajue una ukimwi eh? Ndio maana nilikuwa nikwambia twende tukacheki afya yako, na kuna kibao nimesafiri kwa mjomba, kwa shangazi, kumbe unataka kuniua eh?
Hapana,
Usipanic blaza.
Ah, dokta huyu amenichenga sana afu Mwaju unataka kuniua?
hapana, Bahati,
Hamna. Yaani ni bora nikamsamehe mtu aliyeniua kuliko kukusamehe wewe mwenye maambukizi ya ukimwi. Nakusameheje mfano?
nisamehe mpenzi wangu.
Hamna. Yaani hapa hamni, biashara imeishia hapa hapa. Hapa nilitoka mguu wangu na mimi na wewe kaa na mguu wako. Yaani naomba tuane kuanzia leo sasa tuheshimiane. Kama nataka nikupige nikuumize, mimi nitakutangaza. Yaani wewe mwanamke ni muuaji kabisa.
Hapana, mpenzi wangu, nisamehe.
Subiri! Hamna cha kusamehe. Bora nimsamehe mtu aliyeniua kuliko kukusamehe wewe mwenye maambukizi ya ukimwi. Shetani wewe. Kwanza toka.
Hapana,
Kwanza sitaki nikuone mbele ya macho yangu, ninaomba toke.
hapana, nisamehe mpenzi wangu.
Toka, siwezi kumsamehe mtu mwenye ukimwi mimi. Toka.
Sasa mimi nitafanyaje bwana?
Toka, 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 toka. Shetani wewe. Akakusaidia aliyekupa ukimwi. Mpuzi wa maisha wewe.
Kaka, usipanic, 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 usipanic.
Daktari.
Naomba ukamtunze sana shemeji yangu.
Daktari unaniumiza, acha kabisa. Huyu mwanamke sitaki hata kuonana naye kwa sababu tayari ameshanichanganya. Nina mwezi ananipiga piga chenga mara kwa shangazi, kwa mjomba, hataki kuja kupima. Kumbe alitaka kuniua, alitaka aniue.
Hapana, hapana, sio hivyo, sio hivyo.
Hamna daktari, hamna. Yaani hapo sishauriwi, hamna. Yaani hapa mpaka jasho. Huyu mwanamke ni muuaji.
Tuliza mukali kijana, tuliza mukali kabisa. Kaishi naye tu vizuri, kaishi naye tu vizuri mwenzio,
Daktari. Yaani daktari tafadhali. Kwa hiyo kumbe na wewe unashiriki kuniua, sio?
sio hivyo.
Unashiriki kuniua.
Hapana, sikia, sikia, sikia.
Hebu uniache mimi nitoke humu kwanza. Umeshiriki kuniua, unanishaurije niishi na mwathirika mimi bana? Sitaki bana.
Na kuomba basi, na kuomba mwenzio umpeleke kliniki na
Sitaki. Sitaki daktari, sitaki. Kabisa.
Sasa hivi ramani.
Anaambia nikusamee mimi.
Kaka, samani.
Kaka, samahani. Kuna nini? Mbona unalalamika sana?
Eh?
Kuna nini?
Vipi kaka, umepita unalalamika tu hapa, hatujakuelewa.
Yule shemeji yenu tumetoka kupima ana ukimwi. Yaani hivi unavyoniona mguu huu. Kwanza hapa nimetoka kupima sasa vicheki. Hivi. Hapa hapa.
Tunaona mwanangu.
Unaona? Hapa. Nimetoka kupima na yule demu.
Yaani unataka
Sasa Ashumu alivyo sawa, alivyoumbika nyuma kama amebeba na la mwenzie, mbele mtoto mdogo mdogo akikuangalia kama wakoko wa zamani. Yule dada ana ukimwi, yule dada.
Alafu sikiliza ulichokifanya, mimi nakupa big up sana.
Kweli kweli kabisa.
Kuja kupima. Yaani afu na Mungu sana wewe.
Jamani, tusiwe tunapimia kwa macho. Ukimwona mwanamke anatembea hivyo usimwamini sana.
Alafu nikwambie kitu, kwa tabia za vijana walivyozoea kuingia ingia na ungejiingiza leo hayo usingeyajua.
Kitu.
Mwisho wa siku eh.
Hivi nikuulize swali. Navyo muona mtoto ameumbika. Yaani ukimwangalia hivi mtoto akikupita unasema yule ni mbavu.
Kwa hiyo mwamba alikuwa amepotea. Alikuwa amejichanganya.
Pale ana ukimwi.
Hivi kaka, samahani kwanza. Vipi sasa hapo wewe umeamua haya maamuzi? Vipi mmetengana ama
Sio kutengana, sitaki hata kumuona.
sasa kama mmetengana, mbona vipi wewe ingekuwa kwako sasa wewe unao yeye?
Maamuzi angekuwa nayo yeye, aniache asiniache, lakini mimi yani pale mzee ningepiga ilikuwa kuisha.
Jichanganya. Sasa na maisha hayo, maisha yako ulionayo hayo ingekuwaje?
Kwanza jamani, naomba muniache mimi, nishachanganyikiwa. Yule demu ameathirika.
Unajua nini sawa? Hapa ni funzo tayari kwa jamaa yetu aliyomkuta haya.
Sema nini?
Sasa sio kwa mmoja tu, na wengine waliopo.
Unasikia nini? Unasikia mwamba?
Eh?
Yaani mambo, yani jamaa alichokifanya kile inatakiwa awe mfano na sisi tumuige. Sio tunaamini watu kwa kumwangalia kwa macho tu.
Sasa.
Hawa sometimes wanawake hawa hawaeleweki. Sasa tuwashumu sasa. Ingekuwa kwako sasa.